Sad, sad, sad news. Nani ameona kitu imepata DJ Mo? DJ Mo amepatwa na kitu ingine very, very, very bad. Let's pray for him. He is now in critical condition. My guys, it is bad. It is bad. Hii naye ni uchungu, imeuma wengi. Kitu imetokea DJ Mo ni imeuma watu wengi sana. No one expected this one. Sahii Size 8 anaomba asaidiwe at least yani guys, hata anashindwa kuongea. Hii kitu ni mbaya. Yani hii kitu is very bad and sad. Yo guys, let's pray for him. It's our own brother DJ Mo. Mnamjua guys. Anyway, thank you for the love and support. I appreciate all of you. My new subscriber, feel appreciated. My returning subscribers, I appreciate the support. So moving forward, for those who don't know what we're talking about, we're talking about DJ Mo. DJ Mo is our DJ here in our country. Na DJ Mo ako na wife yake ni Size 8. Tunajua Size 8 alikuwa kitambo anaimba hizi nyimbo za dunia, but sasa akarudi akaokoka. So anaimba siku hizi nyimbo za Mungu na amerudia Mungu. Size 8 ni pastor. For your information, Size 8 ni pastor. So DJ Mo alikuwa ameenda shughuli zake za hapa na pale guys. Venye unajua venye watu wanatembeanga hapa shughuli za hapa na pale kutafuta pesa kama kawaida. Yaani celebrities unajua wanakuwa very target, wanakuwa wametargetiwa sana na watu wengi. Watu wengi wanakuwa wametarget sana hao celebrity. Wakipata kuna mbaya lazima wamfinye, wamfanyie anything mbaya. Si mnajua tu guys venye alafu unajua saizi so many people Kenya saizi hawana job. So watu wengi wanafanya vituko tu, vituko zinafanyika mingi sana. Unaona mpaka watu wanauana, wanacon each other. Okay, con inakuanga tu but wanacon each other. Saizi imekuwa too much. Saizi biashara, saizi vitu mbaya mbaya zimekuwa mingi sana Kenya because of hakuna job. And huyu DJ Mo alikuwa ametoka ameenda shughuli zake. Bahati mbaya akakutana na hao vijana wa barabara, wenye hao watu wenye nyang'anya watu wakamhijack, wakamkata, wakamnyang'anya simu, akajaribu kufight na wao, hapo hivyo, wakampiga, wakammaliza nguvu, wakamkata mkono. Sasa hivi tunaongea nyinyi kwa hali mbaya kabisa, amekatwa mikono, amekatakatwa. Yaani guys, it is bad. Yaani ni mbaya, hata sijui niseme nini, ni mbaya kabisa, hata hatuwezi explain. Ni mbaya tena ni mbaya sana. So tumuombee ndugu yetu ako hali mbaya. And nimeona so many people pale wamekuja wamecomment, tangu Size 8 post hiyo picha, hiyo video, watu wamekuja pale wamecomment kwa hiyo video. Watu wameongea a lot of things kwa hiyo video, watu wamefanya nini. Ukitaka kuona hiyo picha nzuri, enda pale kwa Size 8 utaiona hiyo video iko huko hivyo, amepost huko, ni video nyingine very touching, video nyingine very, nasema aje, hiyo video ni, yani ni video tu ya kukufanya tu ulie, ni video tu ya kukufanya ukue emotional. So enda pale uone hiyo video pia utoe yako ya moyoni, uongee pale kitu utaongea ama uongee hapa kwa hii yangu. So hiyo ndio saizi ndio news yenye imenifikia hapo kwa desk yangu. And mimi nikaona heri niwaletee hapa pia tu share juu sababu hapa kwangu ninataka vitu zenye zina trend, ile either ni mbaya ama ni mzuri, lazima tukuje hapa tuongee. So hiyo ndio story imepata DJ Mo, and let's pray for our own. He is our own. Yes. Hawa watu wenye wanakatanga watu kwa barabara, mkinyang'anya watu vitu simu, mkinyang'anya watu masimu and everything. Pia nyinyi wakati wenu itafika. Hakuna haja ukate mtu kwa barabara, umnyang'anye simu. Hakuna haja uibie mtu vitu zake. Hakuna haja, cause hakuna siku vitu za kuiba zinakuanga za faida. Anyway, anything yenye si yako haiwezi kufaidisha in any way, hata ufanye nini. Anything umeibia mtu, wewe jua umejitafutia laana. Laana si laana kwako peke yako, laana kwa vizazi vyako. Either ni kwa watoto wako, pia siku moja ukiwa na watoto wako, unajua watafanya same same tabia. Unless otherwise, but watafanya same same tabia. Ukate watu, watoto wako either watakukata wewe ama pia watakata watu wengine, na itakuletea shida huko mbele. So be very careful with what you are doing now. What you are doing now. Kitu unafanya sasa hivi, either wewe ni msichana unafanya hii kazi ya kujiuza, either wewe ni nani unafanya kazi yote tu, kazi yote unafanya mbaya, wewe jua tu hiyo kitu unafanya mbaya itakukujia. Itakuja, either itakuja kwa watoto wako. Ukienda kunyang'anya watu, ukinyang'anya watu mabwana zao, wewe jua kitu bwana watoto wako watanyang'anywa mabwana. Jua tu hivyo. Ukifanya vituko saa hii, jua hiyo vituko unafanya ni mbegu yako unapanda mwenyewe. So be very careful with what you are doing now.
Kesho yako ikuwe mzuri. Mimi sina mengi, ni hayo tu kwa sasa. Mimi we comment hapo chini, give me your opinion in the comment section. What do you think of this story? Tuombe DJ Mo. Let's pray. Hata si what do you think of this story? Pray for DJ Mo. At least apone haraka, na simu yake imeibiwa, na imeibiwa mamilioni ya pesa alikuwa nayo, ameibiwa mamilioni ya pesa ziko kwa simu, zingine zilikuwa kwa ameweka kwa mfuko. Mkumbuke DJ Mo anajenga nyumba saa hizi, ile nyumba yake ile kubwa ile nyumba si shilingi moja, ni pesa mingi, anajenga mansion. Na kujenga mansion si shilingi moja, nyinyi mnajua. So wale hao watu kumkata, ukimkata wakitaka pesa, wakimwambia awape pesa. So ndio ikafika mpaka extent ya kumkata mikono, juu alikuwa anataka pesa. Na wakachukua pesa kidogo alikuwa nayo, na wakachukua simu yake, na kulingana venye amesema, kulingana venye imesemekana DJ Mo amewamark sura. Juu ni watu ni kama wenye anajua. Amewamark sura, so tunangoja tu apone vizuri, akuje pale hivyo atuelezee hao watu ni kina nani, watafutwe na polisi, watrakiwe, watafutwe, waone kama watapatikana, washikwe, wawekwe ndani. Hiyo tabia iishe ya kukata watu na kuibia watu vitu zao. Tabia mbaya sana. Guys, tujichungeni sana, tusikuwe tunaibia watu vitu zao. Hiyo ni mbaya sana. Kuibia watu vitu ati afu tena to extend mpaka mnakata. Hata ile ungechukua tu nini na waende, si kumkata. Kumkata naye ni mbaya. Kwanza inasemekana walikuwa wanataka hata kumuua. We. Anyway, sina mengi guys. Comment below. Tuombee DJ Mo, let's pray for him. Cause kumbuka ni baba na kuna watoto. Ni baba na kuna watoto. So watoto wake wanamtegemea. Nimekumbuka ya we hata sitaki kuimagine ule mtoto wake sasa hivi anashtuka, ule msichana wake. Unajua ndo anakuanga roho yake venye sasa anashtuka. Sitaki hata kuimagine. So mambo ni mengi huku nje. Yaani saizi kumekuwa kubaya tu kila mahali. Saizi kumekuwa kubaya kila mahali, watu wanakata watu, watu wanaibia wengine, watu wananyonga watu. Yaani vituko tu zinafanyika, a lot of things zinafanyika, different things, which is not good. Anyways, give me your opinion in the comment section. The comment section is free. This is a public video. Si video nimejitungia, unasema oh, umejitungia. Ah. It's a public video. Enda pale kwa Size 8, enda pale kwa DJ Mo, kwenda kuona more about this. Enda pale kwa Size 8, DJ Mo sasa ana simu. Enda kwa Size 8. Simu yake imeibiwa. Amekatwa mikono. Enda kwa Size 8, ndiye amepost hii video, amechukua bwana yake video, akapost kwa mtandao akiomba muombe bwana yake hapone haraka. Okay guys, thank you and blessings. I love your support guys, I appreciate it. I appreciate the support. I don't take it for granted. Na Mungu awabariki nyinyi wote. May God bless all of you. Click for clicking and for commenting, for viewing. Blessings to you all.